Biashara, utaenda kusoma madrasa, utarudi utaangalia watoto wako kwa vizuri, ukiwa una raha. Wakati unafanya biashara yako, umeshafunga biashara yako, hata kama saa 8 ya usiku unaweza kuingiza muamala Albaraka Benki. Unalijua hilo? Kuna sim benki, unaingia kwenye sim nini? Kwenye sim benki, ili mradi pesa yako isilale ndani, akaja kibaka akaichukua, au ukasema mtoto kaichukua, au ukasema panya kaichukua, au wewe ukalia na watu sasa hivi unatangaza namba, wakati kuna akaunti ambayo unaitia na kuitoa bila kukatwa. Mmeelewa vizuri? Mnaitia pesa na kutoa bila ya kukatwa. Umeitia 10,000 na unaikuta 10,000 yako, sio faida kubwa hiyo? Umetoka hapo unaenda kununua bidhaa yako, faida yako si umetia ile hela. Unapotoa toa pesa yako, faida acha. Usile faida, utamaliza msingi. Siku biashara imekaa mbaya, faida msingi umekufa, faida iko, unaenda kuchukua ile faida yako unaizungusha. Tukasema wakina mama wa JUWAKITA, kuanzia ngazi ya wilaya, ngazi ya kata, tukutane kwa wiki mara moja na tuhakikishe katika wilaya zetu viongozi wametimia wote kwa idara zote. Tuna idara ya uhamasishaji, ina maana ikafanye kazi kuhamasisha watu waingie Albaraka Bank, watu waingie JUWAKITA. Kuna idara ya mahusiano na habari. Habari ndo kama hivi tumefanya, zimefika JUWAKITA, watu mmeitwa, mmekuja kuiona Albaraka Bank, ndivyo sivyo? Bado kuna mikopo ya manispaa, lakini kutoka shida. Shwari, mchukue Albaraka Bank, mikopo inatoka kwa sekunde, ukiwa na vigezo vyako, ukiwa umetimia, tena vigezo visivyokuwa na ugumu. Kuna shida hapo kina mama? Wewe ukiwa mrejeshaji mzuri, basi Albaraka Benki utapata mkopo mpaka wa bilioni. Unaanza kidogo kidogo mpaka unapanda. Unakopeshwa bajaji ya Albaraka, unakopeshwa bodaboda ya Albaraka, unakopeshwa mkopo wa kujenga nyumba, unakopeshwa mkopo wa kiwanja, unakopeshwa mkopo wa kwenda kujifungua. Jamani, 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 wakina mama mmelala bado? Mnataka mpewe nini tena? Kina mama, anayeondoka hapa anakosa faida, anayetoka hapa anakosa faida, kesho akiulizwa analalamika. Huu sio wakati wa lawama, huu ni wakati wa kufanya kazi, kutafuta maendeleo. Tunahitaji wakina mama wa JUWAKITA, nikija tena nisikie kila mtu akaunti yake ina hema milioni 5, na inawezekana kutokana na mipango yenu ya biashara. Na kama hamjui kufanya biashara, tumesema wilaya zote zijiorodheshe, wakina mama tutawapeleka VETA kwenda kusoma bure. Wakina mama tumejitolea viongozi wa mkoa kuwapeleka VETA kwenda kusoma bure kwa kila wanachokitaka wao kukisoma. Tumeelewana vizuri? Hiyo ndio JUWAKITA ya mkoa wa Dar es Salaam. Tunaenda kuhangaika kutafuta wafadhili waweze kuwapeleka mama zetu wakasome, waweze kujua nini maana ya biashara, waweze kujua nini maana ya kufungua akaunti benki isiyokuwa na riba, Albaraka Benki. Lakini mnaijua CRDB ni benki kubwa sana. Wakasema hapana, kuna wenzetu Waislamu wao hawapendi riba, dini yao imewakataza riba, dini yao imesema hakuna riba. Kwa hiyo tuandae kitengo cha dini cha Albaraka Benki. Leo tumeletewa Waislamu, kila mwenye akaunti yake iliyokuwa kwenye mambo ya riba, wallahi akatoe riba, ni mbaya sana. Na kama hutaki mkopo, sio lazima watu wachukue mkopo. Wewe huna kazi ya kufanya, Huna malengo ya kufanya, umeshakuwa tayari wewe una maisha yako, alhamdulillah. Fungua tu akaunti yako, kuna vitu vingine visikupite. Kuwa mwanachama wa Albaraka, kuwa mwanachama wa JUWAKITA ni maendeleo makubwa sana, kwa sababu mtoto uliyemzaa atajua mama yangu ana akaunti ya Albaraka Benki, na yeye atapata nyayo, atataka kujua nini maana ya Albaraka Benki. Watoto wetu wa sasa hivi wanauliza uliza, kuwapeleka shule, kuwapeleka madrasa, Unamfundisha, unaambia mimi nimefungua akaunti ya Albaraka, mimi ni mwana JUWAKITA, na JUWAKITA ni chombo chetu cha dini cha Kiislamu cha wakina mama wa Kiislamu katika mkoa huu tunaokaa Dar es Salaam, na JUWAKITA ipo katika Tanzania nzima. Taasisi zote muwepo, lakini taasisi mama ni JUWAKITA, taasisi iliyokuwa chini ya BAKWATA. Maana nasikia huko watu wanasema BAKWATA, BAKWATA. Hebu nataka mama 10 wasimame waliotapeliwa na BAKWATA. Nataka kwa ushahidi. Sipende kusema vitu ambavyo hamna uhakika navyo. Hamuoni kama ni dhana ni mbaya sana? Nani ametapeliwa na BAKWATA? Nani alochukuliwa haki yake na BAKWATA? Kwa nini mnapenda kubeba vitu ambavyo vinawapa vitu ambavyo mnakosa faida, mnakosa vitu ambavyo vya kuweza kuwaletea maendeleo, vya kuweza kukithamini chombo chenu cha dini na viongozi wenu wa dini? Kina mama wa Kiislamu, mwanamke ndiyo kila kitu na ndiyo anayeweza kusimamisha kila kitu na kuweza kuepusha unafiki uliokuwepo. Jamani, tena JUWAKITA mpya hii. Hii JUWAKITA ukiweka hela yako kwenye akaunti ya Albaraka utaikuta kama ilivyo na ina sheria zake. Na sisi JUWAKITA tuna lawyer. Tuna lawyer katika JUWAKITA wetu. Mtu anapoonewa katika mambo ya kidunia, lawyer anafanya kazi. Mtu anapoonewa katika mambo ya kiakhera, ukti tunaye katika idara ya dini wa mkoa, wa wilaya na katika kata zetu. Tukishindwa sisi wakina mama tunapeleka kwa kina baba, kama tulivyoambiwa arrijalu qawwamuna ala nisai. Wakina mama tunaomba tukasome. Tumeambiwa utlubul ilmu walau bisini, au sivyo? Tukaitafute ilmu hata ikiwa ni Uchina. Twendeni tukasome jamani. Wakina mama wengi hawataki kwenda madrasa, wanasema wako bize. Kama hapo wakina mama wamekuja wa kutosha, lakini wameondoka wana haraka. Jamani, wenzetu wanapoitwa katika mikutano, wakina mama waliopata elimu ya dini na elimu ya dunia wanakaa katika vikao. Ina maana siku hii ameivunja katika masuala yake yote, amekuja kupata jambo moja, anatakiwa atoke ajue mbivu na mbichi, nimekwenda kupata nini huku. Kama jambo zuri atalibeba, kama jambo baya ataliacha. Ndivyo sivyo jamani? Lakini sisi wakina mama tuna haraka sana, tunakosa faida, tunakosa maendeleo, tunakosa baraka, tunakosa kujua. Naomba wakina mama wa JUWAKITA mkoa wa Dar es Salaam, idara ya uchumi tunataka ifike mpaka kwenye kata. Kama katika kata zenu hakuna idara ya uchumi, kila kata inatakiwa iwe na idara ya uchumi na watu wa uchumi wanakuwa watano katika kila kata. Tumeelewana kina mama, viongozi wa kata? Na idara ya uchumi ndio inasimamia masuala ya Albaraka Bank. Hata huko mkitafuta watu mnampigia Ukti Hawa, yeye ndio mratibu mkuu wa swala hili, na mnampigia mwenyekiti na ni katibu wa wilaya. Katibu wa wilaya anampigia Ukti Hawa, anasema kikundi cha kina mama katika kata fulani kinahitaji kufungua akaunti, kinahitaji kufanya hivi, kinahitaji mikopo. Idara ya uchumi inafanya kazi, kwa sababu hawezi mtu mmoja akafanya kazi moja. Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo ile idara ya uchumi katika kata inakwenda wilaya, wilaya inakuja mkoa, mkoa inakwenda Albaraka Bank. Mmenielewa kina mama?
Sio mnakimbilia tu, mnakwenda mnakuta mnatapeliwa, mnakutwa mnaongopewa, mnapewa masharti magumu kwa sehemu ambazo msizozielewa. Tumeelewana kina mama? Muhakikishe mna namba za viongozi wenu, muhakikishe mmefungua akaunti, muhakikishe mmekaa vikundi, muhakikishe mnasoma Qurani, muhakikishe mnasoma mambo ya ujasiriamali, na mtoke mkajiorodheshe wenye nia ya kusoma somo husika. Tutapambana, tutatafuta, tutaenda huku na kule, tutaenda huku na kule, watu wakasome ili waweze kuja kuwasomesha wengine. Biashara zisimame, watu waweze kukosa kulalamika, na Ramadhani tuweze kufanya mlo ambao tusiende kuombaomba. Na kutana na kina mama wenzetu huko, wallahi mnalia, wamejitanda ushungi. Kuna wengine hata sio Waislamu, lakini wanapita wanaomba, wana mikono, wana miguu, wana afya, wana kila kitu. Wanaomba kwa sababu hawataki kufanya kazi, hawataki kufanya biashara. Kina mama, tunaomba tutumie kauli mbiu ya mufti wetu wa Tanzania. Anasema jitambue, badilika, wacha mazoea. Tumeelewana vizuri? Tubadilike, tuache mazoea ya kusema mimi nachukua mkopo silipi bwana, kwani nani atanifanya nini? Hiyo ni dhulma. Hamjawahi kusikia mtu amekufa na maradhi gani pale katika msiba? Mshawahi kusikia hilo jambo? Nani anamdai marehemu? Nani anadaiwa na marehemu? Nani anamdai marehemu? Nani anadaiwa na marehemu? Jamani, hata mswaki kama mtu hajakuridhia unaenda motoni. Deni ni kitu kibaya sana. Deni ni kitu kibaya. Tuogope madeni, tuogope kudaiwa. Mmenielewa kina mama? Tufanye kazi, tufanye biashara, tusomeshe watoto wetu dini. Tumesema katika mkoa wa Dar es Salaam, endapo wakina mama wasipopeleka watoto madrasa, jinsia, maendeleo na watoto, tunaomba mfanye kazi kuanzia mkoa, wilaya na kata. Tunashindwa kulea watoto wetu vizuri katika foundation nzuri, ndio maana watoto wetu wanabakwa, kwa sababu mama uko bize, unarudi nyumbani hujui mtoto wako amefanya nini, hujui mtoto wako alikuwa amezunguka na nani, hujui mtoto wako ameitwa na nani, hujui mtoto wako amemweka kwenye mazingira gani. Huoni ni hali ngumu kwa watoto wetu, tunaweka katika mazingira magumu. Sisi ndio tumesababisha watoto wetu wawe wengi wacheza vigodoro. Sisi ndio tumesababisha watoto wetu wawe wengi wavuta bangi. Sisi tumesababisha watoto wetu wawe wengi wala unga. Kwa hiyo ninaomba wakina mama, naomba tutoke tukatafute maisha mapya, tujitambue, tubadilike, tuache mazoea. JUWAKITA ushirikiano, ushirikiano JUWAKITA. Ziba masikio, fumbua macho, kazi iendelee. Asije mtu akakushika masikio akakudanganya akakupeleka katika njia iliyokuwa sio sahihi. Riba ni dhambi kubwa sana. Riba ni dhambi kubwa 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 kubwa, haina kithiri na haina mfano. Tunaomba tuwe na benki ya Albaraka Benki, tufungue akaunti na tuzungushe akaunti. Unapoiacha tu akaunti kaa doma, huwezi kupata mkopo, huwezi kupata mafanikio na faida yoyote. Wewe kutia na kutoa, kutia na kutoa, ukaonekana biashara yako inaenda vipi, ukaonekana msimamo wako uko vipi. Hiyo ni tatizo jamani, hiyo ni kazi jamani. Pesa usipoiheshimu nayo haitokuheshimu, utajikuta unapata mitihani kila siku, wewe unakuwa katika hali duni. Tuhudhurie katika makongamano tunayoitwa ya kidini, tuhudhurie katika semina mbalimbali. Ukipata taarifa mapema, jipange kwa siku ile kwa ajili ya kwenda kusikiliza ulichoitiwa. Saa nyingine siku hiyo kuna bingo, tuliwaita watu katika baraza la Idi, watu hakuna, wakasema sisi, wakaja watu wachache. Matokeo yake sisi tumeondoka na zawadi kutoka kwa Mama Rais. Mama yetu Samia Suluhu Hassan ameweza kutupa zawadi wakina Mama wote tuliohudhuria baraza hili, si mmesikia kina mama? Ungeenda mwenyewe ungekosa kitambaa chako mita 3, ungekosa nani kikombe chako kikaa mwenyewe ukinywa chai unamuona Mama Samia huyo hapo live. Eti jamani, mimi hapa nikikaa nimeweka kwenye dressing table yangu, nikiinuka kitandani namuona Mama Samia, nikienda huku namuona Mama Samia. Mwenyewe nasikia raha nikimwona rais wangu kila sekunde. Wewe usingesikia raha jamani? Nikitamani kunywa chai na kuchukua kikombe changu na muona Mama Samia, na mnywa chai Mama Samia. Takbir!